بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا مبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم.
جزاك الله، بارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كله، اللهم لا قابض لما بسطت، ولا باسط لما قبضت، ولا هادي لما أضللت، ولا مضل لمن هديت، ولا معطي لما منعت، ولا مانع لما أعطيت. يا الله، اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Rasulullah, tumshukuru Allah kwa neema zote. Tumshukuru Allah kwa kufika Dammam salama. Tumshukuru Allah na tuwashukuru wote wanaosimamia darsa hizi, watu wa Riyadh na watu wa Dammam. Jazakumullahu khaira. Akhi fillah, in a'taka Allahu ad-din wal huda fa'lam anna Allah yuhibbuk. Allah anapokupa dini na uongofu, basi jua kuwa Allah anakupenda. Faqulu alhamdulillah. Wa in a'taka al-mashaqqat wal masa'ib wal mashakil, Allah Anapokupa mashaka, tabu, mashakil, fa'lam anna Allah yuhibbuk, jua kuwa Allah anakupenda. Wa yuridu sam'a sautika fi du'a, Allah anakupenda na ataka kusikia sauti yako katika dua ukimuomba wakati unapokuwa katika shida, mashaka, dhiki na taabu. Wa in a'taka Allahu alqalil, Allah anapokupa kidogo kichache, fa'lam anna Allah yuhibbuk, jua kuwa Allah anakupenda. Wa annahu yu'tika alkathira fi alakhirah, najua kuwa Allah atakupa chingi mno akhira. Allahumma ij'alna minhum. Wa in a'taka Allah ar-ridha, Allah kukupa maridhawa ukawa unaridhika kwa kila unachokipata, fa'lam anna Allah yuhibbuk, jua kuwa Allah anakupenda. Wa annahu a'taka ajmalu ni'ma, neema kubwa aliyokupa ni ni'matu ridha. Allah anasema katika Qur'an, Suratul Isra aya 9, qala Allah ta'ala inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Hakika hii Qur'an inaongoza kwenye yaliyo sawa kabisa, yahdi lillati hiya aqwam wayubashiru almu'minin, na inawabashiria waumini, inawabashiria Waislamu, alladhina ya'maluna as-salihat, ambao wanatenda mema, anna lahum ajran kabira, ya kwamba watapata malipo makubwa. Hakika hii Qur'an inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa na inawapa habari njema, inawabashiria Waislamu wafanyao vitendo vizuri ya kwamba watapata malipo makubwa. Maudhui yetu ya leo ni albishara, habari njema. Tujifunze siku zote kumpa bishara ndugu yako. Nakumbuka bwana mmoja aliniona kitambo hii, ala mzee, nini babako hajafa? Vipi babangu hajafa shekhe? Na babangu yuko hai. Huwezi kuniuliza, utaniulizaje vipi hali ya babako au vipi shekhe? Shekhe amua kabla ya wakati. Aniulize hivi, babako hajafa? Vipi babangu hajafa? Ukimwona ndugu yako, yani mpe bishara, kif halak, vipi ahli yako, vipi watoto, ikiwa wajua wataje kwa majina, wamtilia nini eh? Imani. Ili kujua utukufu wa bishara, tunatoka kwenda katika ghari Hira. Tunakwenda wapi? Ghari Hira. Ghari Hira hili ni pango lililoko Makka. Pango hili alikuwa akenda Rasulullah kabla ya kuteremshwa wahi. Hili ni Jabalun Nur, jabali. Ndani ya jabali huwa kuna pango, na hili ni pango ambalo linaitwa Ghari Hira, pango la Hira. Msalie Rasulullah. Siku hiyo anakuja Jibril, anambana Rasulullah, halafu anamwambia iqra. Mtume anamwambia ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Ingekuwa ni mtu wa kusoma utasemaje nisome nini, au sivyo? Rasulullah ni ummi. Akamwambia ma ana biqari, akambana tena mara ya pili na mara ya tatu, halafu akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam, 'allama al-insan ma lam ya'lam. Barakallahu fik Sheikh Saleh. 'Allama al-insan ma lam ya'lam. Anaondoka Jibril. Rasulullah yuko katika uoga, Rasulullah anatetemeka. Ila man, ila ain, Endepi? Ende kwa nani? Yuko katika hali sasa ya uoga, na kawaida ukiwa kwenye uoga unatatizika, au sivyo? Ila Khadija, ila man? Ila Khadija binta Khuwailid. Khadija mke wake wa kwanza. Khadija ndio aliyemzalia Rasulullah, Umu Abdullah wal Qasim. Khadija Umu Fatima wa Zainab. Anatoka Rasulullah anakwenda mpaka kwa mkewe, anafika nyumbani. Akifika Rasulullah anatetemeka, anamwambia Khadija, zamiluni, zamiluni, nifinikeni. Anafinikwa, analala na Rasulullah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Baada ya kuamka sasa ndio yamweleza mke wake kisa kilivyotokea, amwambia yalivyomtokea, alivyokuja malaika, alivyombana, alivyomwambia iqra, kiasi ambacho amwambia laqad khashitu ila nafsi, nimeiogopea nafsi yangu vile ulivyobanwa. Takhayal shekhe, umuone malaika, laqad khashitu ila nafsi. Sasa sikiza maneno ya Khadija, na kabla hujaisikia msalie Rasulullah. Khadija anakataa, anamwambia kalla abshir, sivyo, hiyo ni bishara njema. Maudhui yetu ni ya bishara. Khadija anamwambia Rasulullah, kalla abshir, si hivyo, hiyo ni bishara njema. Fawallahi la yukhzika Allahu abada, Allah hawezi kukukhizi wewe. Ya Rabbi, msalie Rasulullah, amwambie Allah hawezi kukuhizi wewe. Innaka latasilu rahim. Ya Allah, angalia mke mwema anavyomweleza mumewe, amwambia hakika wewe utaunga udugu. Watasduku alhadith, wewe hutamki uongo saa zote, wewe wazungumza ukweli, wewe ni mkweli mwaminifu, wewe husemi isipokuwa ukweli tu. Maneno yako ni kauli yako, na kauli yako ni ukweli mtupu. Watahmilu lkal, na unabeba uzito wa wanyonge. Ya Allah, ya Allah, amwambia hapa Rasulullah watetemeka, amwambia kalla abshir, bishara hiyo. Sasa inafika anamwambia watahmilu lkal, wewe unabeba uzito wa wanyonge. Wataksibu lmadum, unasaidia maskini. Watakri dhaif, unawakirimu wageni, wewe mgeni unamkirimu wewe. Watuinu ala nawaibi lhaq, na unasaidia katika matatizo ya kweli. Kila matatizo unapohakikisha unakuwa ni mwenye kusaidia. Amembashiri Mtume, amwambia kalla abshir, bishara. Mke anampa nani? Mume. Siku hiyo Mtume yuasema inna Allaha amarani, asemaje? Inna Allaha amarani, Allah ameniamrisha mimi. Ya Allah, amekuamrisha nini ya Rasulullah? Asema inna Allaha amarani an ubashira Khadija bibaitin fil janna min qasab la sakhab fihi wala nasab. Allah ameniamrisha nimpe bishara njema Khadija juu ya nyumba yake peponi ya lulu, hamna zogo ndani yake wala taabu yoyote. Allah anamwamrisha Mtume ambashirie Khadija kuwa ana nyumba ya lulu. Shawahi kuisikia hiyo Habib? Inna Allaha amarani an ubashira Khadija bibaitin fil jannati min qasab la sakhaba fihi wala nasab. Allah ameniamrisha nimpe bishara njema Khadija juu ya nyumba yake peponi ya lulu, hamna zogo ndani yake wala taabu.
Amekaa na Khadija Rasulullah, anamwambia bishara njema kwako ewe Khadija, amenijia Jibril hivi punde na amenipa salamu zitokazo kwa Mola wako. Amwambia tayari nyumba yako imeshajengwa huko peponi. Ya Allah. Jibril sasa yuaja mara pili, amwambia nyumba iko tayari. Kumbakia nini kwenda huko? Kumbakia al-maut, au sivyo bwana? Hivyo katika tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni kubashiria watu, kuwapa watu habari njema, na alikuwa akiwafundisha masahaba zake an yastabshiru bil khairi wal fadl, wawe ni wenye kutarajia na kupeana bishara njema na khairi na fadhila njema. Abi Musa atuambia, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ba'atha ahadan min ashabihi fi ba'dhi amri, anapokuwa anamtuma sahabi yake kwa jambo lake, sasa atatoka mji, qal, alikuwa akisema bashiru wala tunafiru wayassiru wala tuassiru. Sallu ala Muhammad. Allahumma salli ala nabiyina Muhammad. Alikuwa akisema bashiru wala tunafiru wayassiru wala tuassiru, wabashirieni watu kheri, wapendekezeni watu kheri, wapendekezeni watu mambo mazuri. Wala tunafiru, wala msiwakimbize. Mtu anakuja ataka kusilimu, waombea, wajua wewe kitu cha kwanza sasa itabidi twende tutafute mtu ambaye ana kisu utahiriwe kwanza. Sheikh wafikiria atakuja tena huyo mtu. Mtu aanza kuja. Wewe akija tu sasa, wewe hujasilimu kwa mwanzo eh? Vipi sijasilimu? Mimi nakuja nataka kusilimu. Wewe hujatahiriwa bado. Ya akhi, kwa nini wewe anza juu ushakwenda chini? Mwambie dini yetu, au sivyo bwana? Sahali inshallah tutaleta shahadateni. Wewe wajua kwa sasa kwa kutamka shahadateni umesamehewa madhambi yako yote, au unaje shekhe? Haya mambo ya kutahiriana yatakuja baadaye. Wewe anza kuja. Mtume asemaje? Bashiru wala tunafiru, wabashirieni watu kheri, wapendekezeni watu kheri. Wala tunafiru, wala msiwakimbize. Wayasiru wala tuasiru, sahilisheni wala msifanye uzito, msiwafanyie watu mazito. Bali aya za Mwenyezi Mungu nyingi za kutoa bishara. Wabashiri almu'minin, wape bishara nani? Wabashiri sabirin, au sivyo? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna, wape bishara wenye kusubiri. Wabashiri almukhbitin, wabashirie wanyenyekevu. Aya zote ni kubashiri tu. Wabushra lilmuhsinin inakuja, wabashiri almuhsinin, na wabashirie wafanyao mema. Halafu sasa inakuja hii moja inatuhusu sote, semeni insha Allah. Ya Allah, Sheikh Mtume watupenda jamani, wallahi jamani twapendwa. Mtume asema bashiri almashaina fi dhulami ila almasajid bin nuri tami yawm alqiyama. Bashiri almashain, wape bishara wale wenye kutembea. Wenye kutembea wakati gani? Fi dhulam, kwenye giza, waliokwenda salatu al-isha na wanaokwenda kwenye fajri. Ila almasajid, wendapi? Wanaokwenda kwenye masajid. Wape bishara almashain, wenye kutembea katika giza, wanaokwenda kwenye misikiti. Binuri tami yaum alqiyama, nur iliyokamilika lini? Siku ya Kiyama. Halafu Siku hiyo Mtume anampa bishara Ammar ibn Yasir, la Allah, lakini bishara ya kifo. Ya Allah, kuna bishara ya kifo alhabib. Mtume amwambia abshir Ammar, nakupa bishara Ammar, taktuluka alfi'ata albaghiya, wewe utauawa na kikundi dhalimu. Yani wewe katika kifo chako utadhulumiwa na watakao kuua wewe ni madhalimu. Mswalie Rasulullah. Kama tulivyosema, Mtume alikuwa akisema yasiru wala tuasiru, sahilisheni, msifanye mambo mazito. Wabashiru wala tunafiru, toeni bishara, msiwafukuze watu. Idha raaita akhaka makruban faqul lahu abshir alfaraj qarib, unapomuona ndugu yako yuko kwenye mashaka, kwenye dhiki, kwenye tabu, faqul lahu, mwambie abshir alfaraj qarib, faraja iko karibu. Fa inna ma'a al-usri yusra, inna ma'a al-usri, hakuna dhiki wa dhiki, baada ya dhiki faraja, baada ya dhiki daima ni usahali ya Sheikh. Idha raaita akhaka makruban faqul lahu abshir alfaraj qarib, wa idha raaitahu fi usra, ukimwona katika uzito, faqul lahu abshir alyusru qarib, faraja wepesi uko karibu. Daima kuwa na yaqini na Allah, kuwa na yaqini, dhiki itakavyokufika, shida, faraja iko njiani Sheikh, faraja iko njiani. Wako ndugu zetu wengi wetu sasa inamjia fikra, family niipeleke au siipeleke, au sivyo? Tuzungumza Kenya, niipeleke, oh, kule electricity tabu, sijui maji tabu, wajua vitu vikuwa ghali, au sivyo? Haya yote yaja. Waonaje twende tukamtembelee Nabiiullah Ibrahim alayhi salam? Inakuja amri amwache mkewe na mwanawe Radhia fi wadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, bonde lilisokuwa na matunda na mimea, bonde. Takhayal ile Maka ilivyo. Mara nyingi mimi na wewe ukishamaliza umra, kitu cha kwanza shekhe, utafuta msosi ama utafuti chakula shekhe, au utafuti chakula untoka Dammam mpaka Riyadh, Riyadh mpaka Maka, na sisi kutoka Riyadh mpaka Maka 1000 kilometers, wanaotoka Dammam 1500. Ukifika wewe watufu wafanya sa'i, ukimaliza wataka kula ama hutaki kula? Alhabibi huyu yuamweka pahali chakula hakuna. Wa maa dhalik, baada ya yote hakuna chochote, amwambia Mwenyezi Mungu warzuqhum min athamarat, ya Rabbi, na warzuku matunda katika matunda. Leo Maka kuna matunda ya aina ngapi Sheikh? Subhana, anavyosema Abu Yasir. Shekhe, wengi wetu kuna baadhi ya matunda tulipokuja mwanzo Saudia ilikuwa hatuyajui. Kweli si kweli shekhe? Mji si it's not an agricultural country, au sivyo? Laisa bibalad zaraiya, au sivyo ndugu yangu? Maka kule ni aina matufaha, machungwa, machenza, mazabibu, au sivyo alhabib? Aina juices ni aina ngapi alhabib? Aina ya juices. Sijaingia katika mao Zamzam, lima shuriba lahu. Unapokunywa maji ya Zamzam, basi kwa ile nia unayokunywa muombe Allah. Asema warzuqhum min athamarat, pahali bonde hakuna mimea, halafu yaqini billah.
Imetokea ahli yako wataka kurudi, kuwa na yaqeen, bali waambie kuweni na yaqeen, Allah huwa razzaq dhul quwwati almatin. Wa'lam anna Allah idha tawallak, Allah atakapokufanya wewe kuwa ni rafiki yake, wewe wamsujudia Allah. Shekhe, viungo saba, mikono miwili, bapa tatu hizo, magoti mawili tano, na vidole vya maguu chini saba. Sheikh, mwangalie yule anayesujudu na mwangalie yule mtoto ambaye katika ultrasound alivyo katika tumbo la mamake. Unamwambia Allah subhana rabbiyal a'la. Na Mtume asema Allahumma salli wa sallim alayhi, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru. Ile sehemu ambayo mtu anakuwa karibu kabisa na Mola wake mlezi ni anapokuwa katika sujud. Basi kathirisheni, akthiru dua, kathirisheni kuleta dua. Ukisema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subuhu quddus rabbul malaikati waruh, muombe Allah, lete dua, qulu insha Allah. Allah anapokufanya kuwa ni mpenzi wake, anapokufanya ni rafiki yake, basi kuwa na yaqini kuwa Allah anajalia kila kitu kikutumikie, kila kitu. Sakhara laka kulla shay, kila kitu wewe hujui, lakini ishakuja amri ili Allah, ili yale matatizo unayaona yanatatuka. Mathalan, mtu apite pahali aje akwambie, bwana, mimi ninapita pale nikasikia majabali yazungumza nini? Basi utamshika kichwa kwanza, kwanza angalie temperature iko sawa au vipi eh? Kwa sababu sijekawa homa, unajua malaria impita, huyu azungumza, majabali yazungumza. Walaysa mustahilan, pengine kwako ni mustahili. Allah asema ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. Takhayal, mtume huyu Daud anajalia kila kitu kimtumikie. Enyi milima, ya jibali, Allah anaamrisha awibi ma'ahu wat-tayr, rejeeni kumtakasa Mwenyezi Mungu pamoja naye. Enyi milima, karirini kumtakasa Mwenyezi Mungu pamoja naye. Vile anavyotamka, anavyosabih, na milima pia inasabih na Nabiiullah Daud. Watair, na aina ya ndege nao pia wanamsabih Mwenyezi Mungu wakiwa pamoja na Daud. Wa alanna lahu alhadid, tukamlainishia chuma, akishika chuma kinalainika. Akhi alhabib, bishara hizi zote tulizozungumza ni aina ya bishara. Tujifunze katika haya tuliyoyasikia. Hata ungapata habari ambayo pengine si ya kushajiisha ya mwenzio, unapokwenda kuzungumza naye anza na bishara, au sivyo? Anza na bishara. Imekuja habari fulani, pengine ndugu yake ankufa. Nakumbuka tuna ndugu yetu Allah yarhamu aitwa Ahmed Boeing, tunamkumbuka Sheikh, ankwenda ijaza Kenya, ameingia hapa yaumul Jumaa. Sisi hatujui kama amfika, twapigiwa simu tuambiwa bwana, tuambiwa yuko ijaza, tuambiwa leo anaingia.
Akiondoka yeye ndege ikiruka mamake amefariki. Huyu utakwenda kumweleza vipi? Sijui tufahamikiana. Tukenda yeye ajua kuwa tumekwenda, kuwa sisi twampa tarhib marhaba, kuwa amekuja wapi? Saudia nini nini. Tukamwambia vipi mama? Akasema wallahi mama jambo, alhamdulillah. Alikuwa sikitika sana alipokuwa anaondoka. Ya Allah, umwambie vipi shekhi? Ikabidi sasa tutumie hikma. Sisi tumekwenda jamaa wawili, yani sisi tumekwenda watatu, mimi na jamaa wawili na yeye ni wanne. Tukamwambia kwa hakika sisi tunkuja, kuna mmoja wetu hapa mfiliwa na mamake, tunataka kuomba dua. Sikia Sheikh Salim, eh? Kuna mmoja wetu amfiliwa na nani? Sasa tunataka kuomba dua. Tukaomba dua, iwaitikia amin amin, Allahumma ighfir laha warham. Tulipomaliza akasema mamake nani aliyekufa? Tukamwambia ni mmoja wetu. Mbona shekhi? Tukamwambia habari zilizokuja bwana za mama yetu, mamako amefariki. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Akawa kidogo kifikra, mawazo, ashajiandaa kuna habari za kifo. Mtu unkwenda ijaza, pengine mtoto wake hapa lazwa hospitali, au sivyo? Hali yake pengine si nzuri. Wewe ukifika ni kitu yakini, mzazi wake atakujia, vipi mwanangu? Ambia mashaallah, alhamdulillah, au sivyo bwana? Yeye ni mgonjwa, yuko katika hospitali, mashaallah, inaya, wamtoa katika ile picture ya ule ugonjwa. Mashaallah bwana, nitakwambia hospitali nzuri, madaktari wamshughulikia, wamhudumia, na ndugu zetu mashaallah wapishana katika ziara, sijui tufahamikiana. Toa bishara, mwenzio amfutwa kazi, mambo ndivyo yalivyo, au sivyo? Wazungumza naye vipi, wallahi nimefutwa kazi. Mwambie la, hizi ni riziki Allah ameiondoa hapa, amekufungia mlango mmoja. Allah hufungua milango. Huu mlango mmoja uliofungwa, Allah atakufungulia milango. Riziki iko, bali riziki iko kokote, sio kuwa riziki iko basi Khaliji peke yake. Jamani, iko makwetu, wangapi watu kule, au sivyo? Mpe, mwambie, angalia, hii ni riziki Allah. Pengine ninyi mwatembea, wamwambie hapa chini sisi kuna namli, kuna vidudu tungu hawa, Allah amewaandikia riziki yao hapa chini. Fa inna ma'al usri yusra, baada ya kila shida, baada ya kila dhiki, baada ya kila tabu, uko wepesi, uko sahali. Tumuomba Allah kwa uwezo wake, ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-makan al-mubarak fajma'na fi jannatik. Ewe Allah, kama ulivyotukusanya katika pahala hapa patukufu, tukusanye katika pepo zako. Nahnu abaana wa ummahatina wa zawjatuna wa auladuna wa banatana wa jamii almuslimin. Ya Rabbi, tukusanye sisi na wazazi wetu na mama zetu, wake zetu, watoto wetu wote wa kiume na wa kike. Ya Rabb, ya Rabb, kama ulivyotuongoza sisi tuongoze na watoto wetu. Ya Allah, kama ulivyotujalia sisi kuwa mababa tukaoa, na waruzuku watoto wetu wake wema waume wema. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al alhazna idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla faj'al umurana kullaha sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif wa najjina min alham والغم والكرب العظيم.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Tumuomba Allah awabariki ndugu zetu wa Dammam kwa juhudi wanavyoifanya, na tumuomba Allah awabariki ndugu zetu wa Riyadh, wa Jidda na wakote. Iwe lengo letu ni kulekezana katika kumridhisha Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdullah, tulia kalima Sheikh. Inshallah. Leo inshallah jamani, sote kwanza tuna furaha na tumekuja na Sheikh wetu Sheikh Abdullah. Nikisema kutoka Takaungu wengine hawajui Takaungu. Almuhimu Sheikh Abdullah inshallah ni mmoja katika mashekhe wetu Riyadh, bali ni shekhe wangu, ni ambaye anatufundisha tartili al-Quran kule Riyadh. Kila Jumanne tunakwenda tunakaa chini, anatufundisha Quran, jinsi ya kuisoma Quran kwa taratibu, na yeye pia ni mtu katika kutoa waadh. Fa inshallah katika darsa zitakazokuja atakuwa pamoja na sisi, na yeye ndio atakuwa ni mwenye kukaa hapa, na sisi wanafunzi wake tutakuwa ni wenye kukaa chini. Barakallahu fikum jamaa, jazakumullahu khair.
Sheikh Zaid, bado tuna 1 hour, si tuomba nusu saa tutolee mawaidha kidogo.
Sema
Tuomba bado tuna 1 hour.
alaikum salam.